Naitwa Leticia Edson, natokea kata Kibare, kijiji Kishanda.
Mm. Mm-hmm.
Nipo chini ya mtumishi Matias Yokana.
Mm.
Mimi nilianza uchawi nikiwa nimeolewa kwa mume wangu hivi karibuni. Nilikuwa bado niko mwali wa ndani. Cha kushangaza mimi sili nyama.
Mm.
Lakini katika kuchukuliwa nilikuwa nachukuliwa napelekwa na mtu aliyekuwa ananipeleka, akinirudisha ananiambia eti usiseme.
Mm.
Na mimi nilikuwa siongei kitu chochote. Ikawa siri yangu. Tukaishi mimi na mume wangu. Baada ya miezi 6 pakaanza mafarakano. Tukaanza kupigana kila siku, tunakimbizana na mapanga. Hatimaye tukaishi hivyo yani.
Mm.
Baadaye mimi walikuwa wanakuja watu wawili wananichukua kwenye ndoto, nikifika kule wananikaria. Baada ya miezi kwenda ndivyo nilikuwa nazidi kukariwa, na nikiamka nasikia nimechoka kabisa. Mume wangu akiniambia twende kufanya kazi, namwambia sina nguvu. Akisema twende naenda, lakini nafanya kidogo, kama saa 3 natoka kazini narudi nyumbani. Baada ya kuchukua mimba, hao watu wakaniambia kwamba wanahitaji mtoto wangu ili niweze kunusurika katika kukariwa kila siku. Nikawaambia mimi sina mtoto na hii mimba ndo ya kwanza, kwanza msubiri. Nilipojifungua mtoto matatizo yakazidi kuongezeka. Wakaona mimi ni mwepesi wa kutumwa kila mara. Wakasema kama hutaki kuendelea kukariwa, basi nenda ukawa unatuletea viti. Wakawa wananipaka madawa mikononi, wananifunga kitambaa cheusi kingine kingine najifunga huku, pengine nakuwa uchi. Naenda nikifika kwenye jumba wanalonituma, nafika kwenye pembe ya nyumba.
Hivyo viti ni vya plastiki au nini?
Hivyo viti ni wanadamu.
Okay, sawa. Endelea.
Nakuja nachukua, nakuja nikiukuta wamelala, nachukua kama mume namgeuza, alafu nachukua yule mwanamke nampeleka, wanamkaria. Na huyo mwanamke akariwi na mtu mmoja, anakuwa amekariwa na wachawi watatu. Baada ya muda ulivyozidi kwenda ndivyo nilivyozidi kuwa natumwa. Baada ya hapo nilitumwa kuja huku Kishao kumjaribu mchungaji Robert. Wakapanga wakasema eti we ni mwepesi. Nikasema ndio. Tunataka tukupe mtihani. Akasema mtihani upi? Wakasema tunataka tukupe dawa uipeleke kwa Askofu Robert. Niliposikia Askofu Robert, kweli. Nikawauliza, si nitakamatwa kule, sinasikia mchungaji Robert, Askofu Robert ana nguvu. Wakasema we nenda. Ukikamatwa tutatafuta hela tutakuja kukuokoa huko. Kwangu ikawa ngumu. Nikakubali hivyo tu, nikaja. Nikakumbuka Yanda kuna mwenzetu. Nilipofika kule njiani wakati nakuja nikajifikiria. Nikakumbuka mwenzetu hajaenda kikaoni. Nikapita kule kwake nikamwambia. Aliponisikia hivi akaamka, tukaongea, nikamwambia nimepewa hii dawa nikupe tuipeleke kwa Askofu Robert kwenye mazingira haya ili tumjaribu. Akasema kule wewe usichezee. Hapo
Amen.
Tukachukua ungo tukaenda, akasema nitakuacha njiani na mimi kule sitofika, maana nikifika kule na nikikamatwa hatuna hela. Nikaenda, tulipofika njiani tukatua, akaniacha sehemu, na mwenyewe alipofika njiani akikaribia kufika akatua. Alipotua akachukua ile dawa akanuiza maneno, akaituma kwa njia ya nani ya kioo, akiwa anaangalia akaituma ile dawa, akaona kweli imefanyaje, imefika. Tulipoondoka tukageuka tukaenda, nikafika kule kikaoni, wakaniuliza dawa umeifikisha? Nikamwambia ndio. Wakasema ni wewe uliyeichukua? Nikasema hapana, nimemtumia mwenzetu ambaye hakuja leo kikaoni. Wakaniuliza wakaniambia kama imefika utapewa haki yako, na kama haijafika adhabu itakupata. Nikasema sawa, muangalie mtaiona kwamba imefika. Wakaweka skrini, tukakaa tukaangalia. Baada ya muda kidogo tukaona ile dawa inalipuka moto.
Amen.
Ilipolipuka moto kule tukaanza kuhangaika, tukayumba yumba, tukaanza kupiga kelele. Baada ya muda kidogo tukatulia. Mkuu akasema dawa imefika kweli, lakini tumeferi. Akasema tufanye mpango mwingine wa kumjaribu na wewe ndo utatumwa. Kaambia sawa. Wakapanga siku ya kupanga ule mpango. Siku ikifika tunaahirisha, siku ikifika tunaahirisha, tunafanya mambo mengine. Lakini mimi mnavyoniona sili nyama hizi za kuku, mbuzi, ng'ombe, yani sili nyama yoyote, lakini nikifika kule napewa nyama ya mtu
Nyama za watu. Na unapiga kawaida.
na ninakula kama kawaida na ni tamu sana.
Ikawaje hatimaye?
Baada ya hapo mimi nilivyoendelea kwenye kikosi kile, wakawa nahitaji nitoe sadaka. Lakini kabla sijaendelea, kuna wengine ambao natoka nao Kishanda walikuwa kwenye kikosi hiki, naomba niwataje majina waje mbele.
Amen. Asante, asante. Amen.
Wa kwanza yuko hapa mbele anaitwa Riziki.
Amen. Riziki njoo. Riziki njoo, Riziki. Ah.
Wa pili anaitwa Rebecca Jonas.
Rebecca njoo hapa tena huwezi kukimbia. Rebecca njoo tujisalimishe hapa. Kuya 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 mbele Rebecca. Rebecca yuko wapi mwenyewe?
Ni mtu mzima, ni mtoto? Njoo pita hapa tu. Amen. Asante.
Mwingine anaitwa Happiness Deus kwa jina maarufu Iveta.
Iveta njoo. Iveta njoo. Iveta njoo. Amen. Haya, tuketi. Kuna mwingine tena?
Hapana, ni hawa niliokuja nao. Na huyu mtoto alikuwa na kikosi kingine ambacho tulikuwa tunashirikiana nacho, lakini hatukai nacho. Na hicho kikosi chenyewe kinakutana peke yake, lakini wakati tunakutana tunakuwa tunaangalia kwenye kamera zetu au skrini, tunakuwa hawa ndo tunaowatumia sana.
I say. Kwa hiyo kikosi ni kikosi cha kichawi.
Ndio.
Kazi yenu usiku mnapaa.
Usiku napaa, tunatumwa nyama.
Mnaruka.
Kuna siku nilitoka kwetu Kishanda hadi Bushangaro kutafuta mtu aliyekufa.
Aliyekufa.
Nikamchukua.
Aliyekufa.
Ndio.
Ukamfufua, ukamzikua.
Nikamtoa kaburini.
Ukamtoa kaburini ukabeba.
Nikabeba.
Kitoweo. Nyama hiyo.
Nyama. Tamu.
Tamu. Shetani kweli anajua kuwatesa.
Nilikuwa nimeshawafua watu kama watatu.
Ushafufua watu kama watatu.
Wazima lakini.
Mnaenda kula. Mtoto wako alibaki au walimchukua?
Mtoto wangu alibaki na yupo kwa mama yangu mzazi ndo anamlea, na nimeshazaa mtoto mwingine wa pili.
Okay. Na hebu angalia wasichana wadogo kabisa. Mchana unaweza ukawajua, unafikiria? Unaweza hata ukatoa mposa kabisa, lakini usiku sasa. Usiku hao ni watu hatari sana, unajua? Usifanye mchezo, usiku ni watu hatari, wanageuka kabisa hao. Hawana huruma hata kidogo. Kwa hiyo ukiona watu wamejaa kama hivi, wachawi ni wengi, hawa ni sehemu tu. Wanawahi kwenye mkutano, mnabeba kwenye magari, lakini wakija hapa Roho wa Mungu tunamshukuru anawashika. Malaika wa Mungu wanawashika. Wanatuma makombora yanawarudia wao wenyewe. Sasa mwisho wake hawawezi kutoka tena, wakishaingia hata namna ya kutoka inakuwa ngumu. Mkishawafikisha tu kwenye mazingira, kwenye compound ya kanisa, tayari nguvu ya Mungu inakuwa imewakamata tena. Hawana namna ya kurudi nyuma, hawana namna ya kukataa, kwa sababu malaika anawamlisha. Toka mbele, nenda mbele, zungumza. Kwa hiyo tunajua siri zote. Kama tungekaa bila kutoka na kwenda kutafuta watu, huenda tusingewajua hao. Kweli sio kweli? Lakini sasa Leticia amezungumza wazi kabisa. Unautaka tena uchawi?
Hapana, mimi siupendi uchawi kabisa.
Kabisa kabisa.
Maana nimeteswa sana miaka 4.
I say.
Nilikuwa katika hizi siku ambazo zimepita, hizi za nyuma kidogo. Nilikuwa bado mimi sijaokoka. Kuja kuokoka nilikuwa nimefarakana na mume wangu, nikaondoka kwa mama. Bamkwe alikuja kunichukua yeye na mume wangu. Ila mama, wakati nipo kwa mama aliniambia njoo nikupeleke kanisani, unaweza ukakuta ni matatizo, pengine wanawachezea. Nikasema mimi mama, kwa warokole hapana, sipendi kabisa.
Kasema we njoo, mimi nitambeba mtoto wako afu tuambatane wote. Bibi mzaa mama akanidanganya akasema njoo unisindikize basi kama wewe hutaki kwenda. Wakawa wananibembeleza, hatimaye nikakubali kwenda. Nilipofika kule ndipo nilipopatwa na matatizo, nikakutwa nimefungwa kamba miguu na mikono. Yaani nilikuwa hata nguo nilizokuwa nimevaa ziligeuka kuwa yani fanana sana na udongo. Nilipowauliza kwa nini mmenifunga, ninakosa gani? Wakasema wewe huwezi ukajua. Kasema mama naomba unielezee. Mama aliponielezea yalikuwa makubwa sana. Nikaanza kulia. Kamwambia mbona mama nyie hamko wachawi, mi uchawi nilitoa wapi? Akasema ujijue, mi sijui. Baba yako sio mchawi, mama yako sio, mi mama yako si mchawi, wala ukoo wetu sio wachawi. Mimi uchawi ndio urisi ulitoka kule kwa mume wangu, lakini sio baba mkwe wala mama mkwe, bali ni ndugu zake na baba mkwe, yaani mashemeji zake na baba mkwe.
Ndio uliutoa huko, ndio waliokufundisha hao.
Ndio walikuwa wanakuja. Na wakati nilipokuja kuwatambua, kuna siku walikuja wakasema ipo siku utatuona kwa macho. Nilipoamka asubuhi wakati naenda kazini, nilimkutana yule mwanamke niliyekutana naye kwenye ndoto. Nikashtuka. Wakati usiku ukafika nikalala, akarudi tena akasema si uliniona? Si umeniona kwa macho? Mimi ndo mwenyewe. Kasema Kasema basi twende. Kaenda. Hapo alichukua hata nguo yangu, yani kanga, wakaichukua wakaipandikiza majoka, madawa. Kwa hiyo ndo wanaitunzia hivyo vitu.
I say, okay, hebu kwanza tukitoka huko turudi hapa. Hawa ni ndugu zako, ni kikosi tu.
Hawa sio ndugu zangu, hawa ni kikosi. Huyu ni mke wa shemeji yangu, huyo ni mtoto ananiita dada, lakini ni mtoto yani mtoto anayemuita mke wa mjomba shangazi.
Wewe ulikuwa namba ngapi?
Mimi hata nilikuwa nimeishapelekwa na kuzimu. Kule kuzimu nilitakiwa nifunge pete na joka kubwa. Na hiyo kama ningepata bahati tuseme hivyo ya kufunga pete na hiyo joka, ningekuwa mkuu wa kuzimu, malkia yani. Lakini wakati naenda kufunga pete nilikuwa kanisani, kanisa la PAG, nilikuwa nimepelekwa kule sijitambui. Lakini mume wangu alivyoona akasema huko hamna, yani kila wakiniombea sipati fahamu, namaliza kama siku sijaamka, sisemi na mtu. Akasema ngoja turudi Kanani. Aliponileta Kanani kwa mchungaji Matias Yokana, naomba aje mbele muone, ndiye ameshughulika kunifanya mimi niwe hapa.
Sogea. Huyo hapo Matias Kanani Kishanda.
Ndio amekuwa na mshikamano na upendo mzuri kuniombea mimi ili uchawi uweze kunitoka. Lakini siku ya kujiandaa wakaniambia usiende huko. Nikasema hamna, mimi sitakwenda. Wakiniambia nitamwambia mimi sitaki kule kwenye kikosi. Wakasema ukienda ukirudi utaona. Wakati kuna siku walinifunga kinywa, nilikuwa siongei. Walinifunga siku ya Jumamosi, Jumapili siongei, Jumatatu kuja kuongea Jumanne kama saa 2 usiku.
Mama aliposikia eti siongea akapiga simu eti mlete mwanangu.
Asante sana. Subiri kidogo. Huyu wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Wewe ulikuwa namba ngapi?
Mimi kule nilikuwa nimepewa namba 6, lakini kama ningebahatishwa kufunga hiyo pete ningekuwa malkia, yani mkuu wao.
Ungekuwa namba 1. Wewe namba ngapi?
Namba 1.
Wewe ni malkia?
Hapana.
Ulikuwa unafanya kazi gani wewe?
Walikuwa na mimi wananitumikisha niende kutafuta nyama.
Nyama makaburini.
Ndio.
Mnaenda kufanya nini makaburini?
Kutafuta nyama za watu.
Mkienda makaburini mnafanya nini?
Wanatupa dawa.
Mnaweka juu ya kaburi.
Ndio.
Yule maiti anatoka kule.
Ndio.
Mnambebaje wakati ni mzito?
Tunambeba tunaenda.
Mnamweka kwenye nini?
Tunamweka hivi.
Wapi? Hapa begani.
Ndio.
Alafu mnaruka.
Ndio.
I say. Umekuwa hivyo kwa miaka mingapi sasa?
Nilikuwa nina miaka 10.
Sasa hivi una mingapi?
Nina 12.
Miaka miwili umekuwa kwenye kazi za kichawi. Aliyekufundisha nani?
Ndio. Mama mdogo.
I say. Twende wewe na wewe.
Mimi nilikuwa natumikishwa na nguvu za giza.
Nguvu za giza. Ulikuwa unafanya nini wewe?
Ndio. Mimi
Sema ukweli ukitaka kupona.
nilikuwa ni mchawi.
Ulikuwa mchawi, ulikuwa unafanya kazi gani katika uchawi?
Mimi nilikuwa naenda kuzimu.
Kuzimuni.
Ndio.
Ulipewa namba ngapi?
Namba 8.
Namba 8. Na kuzimuni ulikuwa unafuata nini?
Nilikuwa napeleka damu.
Unapeleka damu, unazitoa duniani.
Ndio, ndio.
Unaua watu huku unapeleka kule.
Ndio.
I see. I see. Umefanya kazi hiyo kwa muda gani?
Miezi 3.
Miezi 3.
Ndio.
Unapenda hizo kazi?
Hapana.
Uzipendi?
Ndio.
Alikufundisha nani?
Mimi simjui. Nimeolewa tu hivi ndo nikafundishwa.
Mbona umeolewa ukiwa mdogo na miaka mingapi?
16.
Umeshaolewa. Unaweza umeolewa, umeingia familia yenyewe ukakuta wanakufundisha uchawi. Umekuwa mchawi. Shule mbona uendi shule baada ya kwenda kusoma unaolewa? Kwa nini?
Mimi sikubahatika kusoma.
Kubahatika kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo ukajikuta bora ukaolewe tu.
Ndio.
I say, bahati mbaya ndo nani sasa alikufundisha mpaka ukaenda?
Kuolewa
Na kwenda kuzimu.
kuzimuni ni mke wa baba mkwe.
Ndio alikupeleka huko.
Ndio, ndio.
Ukajikuta upo huko.
Ndio.
Jamani, hao wachawi ni hatari. Hatari sana. Watoto wetu tuwaangalie kabisa kabisa. Mama mkwe kila kesi ni hizo, ni hizo, ni hizo. Hawataki kujulikana. Lakini sasa ukikanyaga hapa lazima utasema tu. Kwa sababu malaika wa Mungu wako hapa na wanakukamata ili uyeseme yote siri za kuzimu. Niambie, kwa hiyo na wewe ulipewa namba ngapi umesema?
Namba 8.
Na wewe ulipewa namba ngapi?
Namba 5.
Namba 5. Na ulikuwa unafanya kazi gani?
Ya uchawi.
Eh?
Uchawi.
Unaufanyaje? Ulikuwa unafufua wafu.
Ndio.
Ulikuwa unaenda kuzimu na wewe.
Nilikuwa nafufua watu.
Unafufua watu makaburini. Usiku mnaondoka saa ngapi?
Tunaondoka kama saa 3 au saa 4.
Saa 3 au saa 4. Mkipitiana mnapeana ishara gani? Unabweka kama bundi, unalia kama paka, unakuja ni kama mbwa.
Hapana. Ishara sijui.
Sasa walikuwa nakupitia, ulikuwa unaenda peke yako na wenzako?
Walikuwa wanakuja kunichukua.
Wakikuchukua unaamkaje? Unawasikiaje ya kwamba wamekuja?
Nilikuwa nawaangalia.
Wewe ulali? Hebu sogeza hapo. Ulikuwa unachukuliwaje wewe?
Mimi nilikuwa anakuja mwanamke anapitia katika pembe ya nyumba, anatokezea kwenye mto, anachukua mume wangu anamgeuza, alafu mimi naamka, tunaondoka. Tukifika kwenye kikota, hawa ndo ni Hawa ndo wamekuja kwenye kikosi.
Ni fresh ya wamevua.
Ndo tumewaleta. Mimi katika kuondoka kwangu nilikuwa ni mimi naenda kama, yani nilikuwa najibadilisha paka. Kuna siku nienda kwa mchungaji Matias, nikakagua mazingira nione pa kupita. Nienda mapema ili niweze kuangalia vizuri. Nikachora ramani, kawapelekea kule wenzetu. Wenzetu wakasema leo ni nani atakaye kwenda, wakamchagua. Mimi nilipoenda, mimi nienda hivi hivi tunakaribia kuja huku. Mimi wakati, lakini kabla sijaenda kwa mchungaji waliniambia nitoe sadaka. Akaniambia umetuchosha, umetuchosha sana, basi tupatie mtoto wako wa pili. Na mtoto wangu hapo mama aliponipeleka kanisani anayesalia, wakamwombea akasema ana kipaji cha kuwa mwanajeshi. Wakasema basi mtoto wako wa kwanza hatumtaki, utupe mtoto wa pili. Kawaambia mtoto wangu nampenda. Wakasema haya tutakupa mtihani. Nikamwambia mtihani gani? Akasema tutakuja siku nyingine. Siku nyingine wakaja wakaniambia
Amen. Subiri kidogo. Unapitia kwenye kona ya nyumba.
hapana,
Ninasema wakati wa kwenda kuloga au yeye ndio anapitia anayekufuata.
ananifuata ndo anakuja. Alafu mimi kwanza tukiwa kwenye kikosi wanapanga mipango kama vile kwenye vikundi vya wanawake ama vya wanaume, kama wanavyopanga agenda, nasi ndivyo tunakuwa.
Mnakuwa na ajenda. Ajenda zenyewe zikoje?
Tunapanga twende kwa nani, yani pale tunaweka skrini. Kama huyu mchungaji anaomba, tukiona ana nguvu lazima nasi tutoe sadaka ya nguvu. Sadaka hiyo hatutoi, yani tunatafuta mtoto ambaye bado ni mchanga, ndo sadaka yetu kubwa.
Kumbe. Kwa hiyo mkiona na nguvu mnatoa sadaka.
Ndio.
Ndio mnapewa nguvu ya kusogea. Jamani, unaona nguvu ya sadaka? Ehe. Sasa mna ajenda. Ajenda zenu ni kwenda kuchakula watu waliofanikiwa, wanaoomba au
Na
kuwatesa watu tu mradi waharibikiwe.
kama viti vimepunguka vya kukalia, tunapanga leo twende kwa fulani tumlete tumkalie.
Ajenda.
Au wewe ndo unakwenda kutafuta nyama, wewe ndo unakwenda kwa mtu huyu kumjaribu uone imani yake. Na ukikuta ana imani, ndugu yangu, ukifika kule wewe ndo unachapwa na mkuu, maana unakuwa umeshindwa
Kwa hiyo ukishindwa
kumleta, unachapwa.
chapa viboko vya hatari, unapewa adhabu.
Wanauliza kwa nini amekushinda.
Hakuna msamaha kule.
Mi msamaha wa nini? Hamna kusamehewa, lazima upewe adhabu.
I say, hebu niambie, sikiliza kitu kimoja nataka kuzungumza hapa. Huyu akiwa mchawi analeta, sisi tukiokoka tuko hatuleti wengine. Alafu tunataka nguvu. Huku huwezi kupewa nguvu mpaka ulete mwingine. Huwezi kupanda cheo mpaka ulete. Ukileta mtu mwingine unafanyiwa nini kule kama umleta mwingine awe mchawi?
Kama ulikuwa yani, ukifika kule mara ya kwanza chakula chako ni damu na nyama. Ukileta mtu ukiwa unakariwa, wewe unaachiwa huru na yani wanakuuliza maswali, unataka kwenda na sisi. Ukikataa adhabu, ukikubali yani unakuwa huru, hawakukarii tena. Labda wewe unaenda wanakutuma, na wewe ukishatumwa vya kutosha unaanza na wewe kukaria watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshaanza kukaria.
Shetani ni faida nayo hapa ni kukalia watu tu.
Na kule shetani wale watu ukienda inaonekana cheo kikubwa ili ukalie mtu. Shetani anatesa. Kwa hiyo huyu ukimleta mtu kama hivi, wewe unaacha kukaliwa. Number 1. Unakuwa huru, manake unakuwa huru kwa kuleta mtu. Sawa sawa? Lakini niambie, ukileta wawili watatu, unaendelea kupewa nguvu, sio?
Ndio unakuwa na nguvu, anakupatia nguvu. Yaani kama ulikuwa una nguvu kidogo huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu, unapenya. Yaani unavyozidi kuleta au kufanya kazi unayoagizwa na wakuu, ndivyo unavyozidi kusongeshwa mbele. Mimi niliambiwa nitoe sadaka. Sadaka nikamwambia nitatoa sadaka gani? Wakasema tutakuja. Siku walipokuja walikuja wakiwa wamejigeuza. Walikuwa wanawake watatu, nao ninawafahamu ila ndio hivyo. Wakaja wakaniamsha, tukaenda. Tulipotaka kuwafikia wenzetu, yani watu wakajigeuza wenyewe wakawa wanaume. Nikawaambia nilikuwa nimeshaombewa na mtumishi Matias. Wakaniambia, nikawaambia mbona mmejigeuza? Mimi nikifika pale nitawasema. Wakasema ole wako useme. Kasema mimi nitawasema. Tukaenda tunabishana, tulipowapitia wakaniuliza mbona mnabishana? Nikamwambia hawa ni wanawake wamejigeuza kuwa wanaume. Akasema si umesema kesho utaona. Asubuhi yake niliamka sishiki, mkono ulikuwa haushiki, ulikuwa yani kama vile umevunjika.
Okay, sikiliza. Nguvu unaipata. Narudia, nguvu unaipata kwa kuleta mtu. Ukileta mtu kama unavyoleta watu ndivyo ndio cheo chako kida. Sasa walokole wanataka nguvu ya Mungu wakati hawaleti watu. Huyu anapeleka watu kuendelea kuwa wachawi, ukiua ndio kabisa unapanda cheo. Kwa Yesu unapanda cheo kadri unavyoleta watu. Mamlaka yako ya kiroho inaongezeka ukiwa na, kama una watu mamlaka yako inakuwa chini ndogo ndogo. Kwa shetani kule ni mtu akukaliwa. Ndio maana unaona walokole wengi tunakosa, hatupati majibu upesi kwa sababu nguvu yetu ni tunachojua ni Bwana asifiwe tu. Basi walokole wamejaa Bwana asifiwe. Lakini wavuvi wa roho za watu, Yesu akasema njooni nitawafanya wavuvi. Ukianza kuvua watu mamlaka yako inakuwa kubwa, ulinzi wako unakuwa mkubwa, nguvu yako inakuwa. Kama tungelijua hili tulikuwa tunazaa kila mwezi, tunaleta watu kila mwezi, tunafuatilia kila mwezi. Lakini ukishaokoka umebaki tu huko Australia, umebaki huko Marekani, umekaa tu. Kazi ni mapambio, huku kazi ni kuimba. Hawa nao wanaimba kuzimu. Mnacheza ngoma mcheze
Tunacheza wakati tukimaliza kula nyama, tunacheza, tunashangilia, yani inakuwa ni sherehe.
sherehe kwa sababu mmeleta mtu. Ndio.
Tukipata nyama lazima tusherekee.
Unasikia? Kucheza huko kuzimu ni kitu cha kawaida sana. Sasa mlokole hana watu hata moja tangu okoke miaka 10, miaka 15, 20, hana watu. Hana bidii ya kuhubiri. Kazi ni kuomba tu, Mungu nisaidie, mangalie mwanangu, mwanangu aolewe, akiolewa mwanangu azae, akizaa nisaidie mtoto asome, akisoma nataka apate kazi, akipata kazi nataka apate mjukuu. Hivyo tu kila siku. Tunakuja kuombaomba kila siku, tunahitaji, mahitaji, mahitaji. Nguvu yetu inakuwa kidogo. Mtu akishaolewa sasa anaanza kuhangaika na mimba. Kila siku mke wangu bado mambo bado Mama mkwe anapiga vipi umeingia? Nimeingia kama kawaida. Oh, sasa inakuwaje? Jamani, muombe Mungu, mpigie simu askofu basi, akuwekee mikono. Yaani takataka tu. Takataka tu. Mungu anataka ukishaokoka mawazo yako yawaze kuokoa watu. Sasa ukitoka kwenye ulevi, kwenye uasherati kama huyu dada anatoka kwenye malaya, Akiokoka sasa ndio akili inaingia, anataka kiti, anataka kitanda, anataka gari, anataka pikipiki. Kwa hiyo nguvu yote anaimalizia kwenye kujenga nyumba, apate viti, aweke furniture, aweke masofa, mpaka nikimaliza ndio nitakuja kumtolea Mungu nipate nyumba. Takataka mpaka anazeeka, hakuna alichofanya mbinguni hata hiki. Tunachoambulia tu ni Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Toka hapa. Mungu anataka tulete watu kila kanisa. Tuwe na ufuatiliaji, tuwe na walimu ambao wanajitoa. Mnataka nguvu huko Kampala, Amerika, wapi? Mungu awaponye kansa, matatizo. Mtumikieni Mungu. Maandiko yanasema Kutoka 20, 23, 25. Mtamtumikia Bwana naye ataondoa magonjwa katikati yenu. Utumishi wa Mungu sio kucheza. Kucheza haimo kwenye utumishi. Kucheza ni burudani tu. Hata hawa nao wanaburudika. Amina. Hizo ni burudani tu, ni rieso tu, watu waweka miguu hivi, miguu vile. Hivi sio vitu ambavyo vya msingi mbinguni. Hakuna utumishi kwenye kucheza cheza na kuimba imba.